Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Naam, mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri, tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kukujuza yale makubwa yote ambayo yanaendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Wananchi wanakuambia kwamba uko tayari kwa jezi mpya ama uzi mpya wa klabu ya Yanga ambao utakuwa ukiweza kupatikana mapema kabisa. Klabu ya Yanga imeweza kutangaza kuweza kupatikana kwa uzi huo, lakini kabla tujakwenda kujua utakuwa ni uzi gani, unafahamu ya kwamba sasa hivi kuna sakata zito kweli kweli likiweza kuendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga juu ya rais wa klabu hiyo, si mwingine bali ni Engineer Hersi. Lakini nikukumbusha kwamba pindi ambapo utakapokuwa umeweza kubonyeza neno jekundu linaloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho na kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia maoni yako ni muhimu, niachie hapo maoni yako. Nasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unakuwa tayari una uwezo wa kuniandikia maoni yako hapo. E bana, wakati Yanga ikiwa inajiandaa na pre-season, wameweza kupokea taarifa moja mbaya kweli kweli juu ya rais wa klabu hiyo. Hapa anazungumzia Engineer Hersi Said juu ya kuweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha klabu hiyo kutokana ikidaiwa ya kwamba kufuata utaratibu upatikanaji wake ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Hivyo basi inaelezwa klabu ya Yanga mapema kabisa wanazungumza juu ya kueleza ni hatua gani wanakwenda kuchukua juu ya Engineer Hersi. Unaelezwa kwamba kama mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imemwamuru ama imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga ambaye amefanya makubwa kwelikweli katika misimu miwili, Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka mara moja kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uongozi ama uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushitaki mahakamani ikidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Hii ni taarifa ambayo ziliweza kutolewa na Millard Ayo kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais wa miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo. Ilikuwa ni Julai 22, Julai 2022. Kwa hiyo bado ana muda wa miaka takriban miwili ya kusalia katika nafasi yake, kwa sababu uchaguzi mwingine wa urais utafanyika 2026. Lakini inaelezwa kwamba Yanga ama hiyo kesi yenyewe ambayo inazungumzwa ambayo imeweza kufunguliwa na wazee waliofungua kesi mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kupinga uongozi wa Yanga uliopo madarakani wako wawili, ambapo ni Juma Ali Magoma na Godfrey Mwaipopo. Wazee hawa ambao ni wazee sio tu kwamba waliomba mahakama itengue uongozi wa Hersi bali hadi wadhamini wa klabu. Kesi hizi walizifungua tangu 2022. Yanga imepokea hukumu ya kutotambulika kwa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga kufuatia hukumu iliyotolewa Agosti 2, 2023. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Hukumu hiyo inatokana na kesi ya msingi iliyofunguliwa tarehe 4 Agosti 2022 na walalamikaji ambao ni Juma Ali Magoma na Godfrey Mwaipopo wakitaka Kutotambuliwa kwa baraza la wadhamini wa Yanga lililowekwa madarakani kwa katiba ya mwaka 2010 kukosa sifa za kisheria. Hapa unapozungumzia baraza la wadhamini unazungumzia mpaka GSM, hata GSM mwenyewe ambaye amekuwa akiweza kuweka mpunga mrefu kweli kweli katika klabu ya Yanga. Wazee hawa Juma Ali Magoma pamoja na Godfrey Mwaipopo wanasema ya kwamba wanaomba waondoke ndani ya klabu yao kutokana na kile ambacho wanasema kwamba wamekosa sifa za kisheria kuiongoza klabu hiyo. Aidha, walalamikaji hao pia walitaka miamala yote ya fedha iliyoidhinishwa na baraza hilo kutotambulika kisheria kwa kuwa ni batili. Hukumu hiyo imeitaka bodi iliyokuwa madarakani kwa katiba ya mwaka 1968 iliyofanyiwa mabadiliko ya mwaka 2011 kurudi madarakani kuiongoza klabu ya Yanga. Baraza la wadhamini lililolalamikiwa linaongozwa na Godfrey Mkuchika mwenyekiti, Mama Fatuma Karume mjumbe, Dr. Mwigulu Nchemba mjumbe, Talimba Abasi mjumbe, Anthony Mavunde ambaye ni mjumbe. Hii kesi ya kwanza. Kesi ya pili ndio hiyo kuhusu Engineer Hersi na uongozi wake. In short, hawa wazee walikusudia kuirejesha Yanga kwenye bakuli lile ambalo ulikuwa ukiweza kulishuhudia. Yanga wataongea na wanahabari leo saa 8 mchana, wataeleza zaidi hatua gani watachukua. Nikukumbushe, kwa ajili ya ulinzi mahakama pia inapaswa kutia oda wazee hao walindwe, kwa sababu maisha yao pengine yanaweza akawa tofauti kwa sababu ya wana Yanga. Unafahamu ya kwamba walikotoka na wanakoelekea wanaona ni kuzuri zaidi. Je, wakiweza kurudi walikotoka kwa kile kilichodaiwa kwamba GSM amekuja kuweza kuwapa haueni. Sijaelewa. Anaitwa Mutaganywa Lwezula kutoka katika upande wa maoni. Necklace anasema si ulisema ni propaganda za Edo Utopolo, utawajua tu. Unaona bana, hawa wameshauriwa vibaya. Bila shaka waliowasaidia ushauri huu ni Simba, maana hawa watakuwa mamluki wao. Anaitwa Fakii Malinga. Robert Williams anasema wamelogwa nani na nani hao wazee? Unaona bana. Sasa hapa anaitwa Amisi anasema kwamba hao wazee wamewakimbia Gen Z wa Kenya, wamekuja huku kwa wananchi, kwa hiyo wamefeli. Kumbe kuna wamezeeka, wasitaki kutuondolea amani iliyokuwepo. Watulie wazee wajukuu zao, hayo mambo mengine sio mazuri wanayotafuta. Binafsi sikubaliani nao, wanataka kutuondolea furaha iliyokuwepo. Anaitwa Kasimu Isa. Unaona bana. Aubrey Haji anasema ya kwamba hivi vizee sijui vinataka nini, mwisho wa siku wao watapata nini kama wao wanaipenda kweli Yanga? Basi hiki kipindi ndio kilikuwa cha furaha kwao, kwa sasa kwenye furaha wao wanafufua vitu vya nyuma. Hersi hata kama anaweza akawa na makosa, ila klabu inaendeshwa katika misingi mizuri tena ya kisasa kabisa. Kuna muda unashindwa hata useme nini. Unaona bana. Fire Lady anasema kwamba unajua, ukiangalia vizuri hawa wazee kama washapewa chochote kitu na wapinzani hivi wanaweza kumlipa Aziz Ki kweli? Mashabiki ukipitia kwenye maoni mengi wanajiuliza kwamba hizi gharama ambazo wanasikia mabilioni ya fedha yameweza kutolewa ama mabilioni ya fedha yameweza kutolewa ndani ya kikosi cha Yanga juu ya wadhamini wa klabu hiyo kwenye kusajili. Unaweza ukajiuliza ni kwamba hawa wazee pengine wanaweza wakapata hiyo nguvu ya fedha kuweza kuwasajili hawa wachezaji. Ndio kitu ambacho maswali ambao wanajiuliza mashabiki wengi wa soka, hususan mashabiki wa klabu ya Yanga. Yanga wanaogopa kuweza kurudi katika ile hatua ambao walikuwa hapo nyuma ya kuweza kupitisha bakuri huku na kule kwenye kutafuta wadhamini. Hatimaye akajitokeza neema ama dodo lililoanguka katika mti wa mwiba, tende ambazo ziliota katika majaruba. Hapo unazungumzia majabali ambao walikuwa wakiweza kuelea ndani ya maji, lakini wakaweza kuokota dodo katika mti mzuri kabisa, wakafanikiwa kumpata GSM, akajitolea kuitoa klabu kuishi katika gesti za kupanga kule Temeke, na hatimaye kuweza kuifanya ikawa ni moja kati ya klabu ambayo inaishi katika mazingira mazuri, Avic Town. Leo hii klabu ya Yanga inapambana kuweza kufikia level za kina Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, ama unaweza kuzungumzia wakati mwingine wamekuwa wakiweza kupambana na vilabu vikubwa kama Al Ahly katika Ubora. Leo hii Yanga imekuwa Yanga ya kuweza kufikia hatua ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya miaka 9 kuweza kupita au kuweza kushuhudia hilo. Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho ikichagizwa na uwepo wa Injinia Hersi Said. Je, unadhani wewe kama mwana Yanga unakubaliana na hili la injinia kutolewa katika uongozi wake?